Hello guys, saseni, karibuni and tafadhali make sure umesubscribe. So guys, Team Strong, nataka kuongea na nyinyi. Kuna hao wenye mumeajiriwa, of course, kwa nyumba kuna madam, kuna maybe Waiguru, kuna Waititu na maybe kuna vijana na hao vijana ni wakubwa. Ama tu tuseme kwa hiyo nyumba kuna wanaume wengine apart from your madam. Tuseme tu kuna wanaume wengine kwa hiyo nyumba. And then unapata wanaume wako kwa hiyo nyumba wanakupea gift. Every time wanakuletea gift, hautaki kujua kwa nini unapewa gift, wanakuletea tu gift, wanakupea. Sometimes even Waiguru, Waititu mwenyewe anakupea gift na we unachukua tu, hata hauambii madam, hata hutaki mtu mwingine ajue tu, unachukua gift ukifurahianga tu. Ushaiketi chini ukajiuliza kwa nini unapewa hizo gift? Okay, I know kuna wenye atakupea kwa roho mzuri, wenye watakupea bila intention zingine, na kuna mwenye atakupea akiwa na akili zingine. Unapata Waiguru Waititu anakupea magift, bibi yake ajui. And guys, acha niwaambie, we kama mwanamke na unafanya kazi ya nyumba, the only person mwenye anafaa kukupatia gift na uchukue bila kuuliza maswali mingi mingi ni Waiguru wako. Madam wako ndo anafaa akupee gift uchukue bila maswali nyingi nyingi. Ikifika ni kwa mtu kama Waititu, Waititu amekuletea gift kama nani? To be serious, huyo ni mwanaume na ni bwana ya mtu, amekuletea gift kama nani? Na huwezi jua anakufikiriaje ama kwa nini ameleta zile gift. Upate kuna mabradha zake ama kuna vijana wake wanakuletea gift. What for? Wale vijana maybe wako na mabibi. If at all ni gift walikuwa wanataka kukupea gift, gift yenyewe watambia mabibi zao wakuletee. If Waititu wako ni gift alikuwa anataka kukupea, angepea bibi yake ambaye ni madamu wako akuletee hiyo gift. But the moment umewazoesha that utakuwa unachukua gift kutoka kwa hawa wanaume direct, mtakuwa mnazoeana, na itafika siku moja ianze ile tabia ya ukiwa kitchen anakuja na kuspank, ukiwa mahali anakuja anakunguza, and then utaanza kuja kwa mitandao kulia eti oh, Waiguru wangu ako na tabia mbaya, jana alininguza, oh, sijui vijana walitaka kunirape, sijui nini. Utaanza kulia mashida nyingi nyingi. Itafika mahali hizo gift wanataka wakuletee kwa room yako, alafu utakuwa unajiuliza kwa nini imefika aje hapa, na ni wewe uliwafundisha kuzoeana. Utaishi kulia eti oh, nataka kurepiwa kwa hii nyumba, wananiharass, but hiyo kuharasiwa ni wewe ulianzia kwanza. So if uko na hiyo tabia ya kuchukua tu gift kwa wanaume wa boma, hebu icut mapema. If at all mtu anataka kukupea gift, apitie through madam wako, waonyeshe that uko na ile heshima, unajiheshimu na kuna ile heshima unaheshimu wenye hiyo boma. So kama mwanaume anataka kukupea gift kwa hiyo nyumba, mwambie ape madamu wako akupe, but kuchukua gift direct kutoka kwao, trust you me, lazima hizo gift utazilipia. It's either utarepiwa ama uwe utajipeana we mwenyewe, but just know utalipia hizo gift. There is no way vijana wa boma watakupea gift siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, for nothing, bure. Kitu isikudanganye, kitu isikudanganye. Na hadi wenye mnaonanga watu wengi wakisema eti oh, nilifanyiwa, nilifanyiwa, hizo mazoeano ni wewe umezianzisha. If only tunaweza fanya kazi kwa hizi manyumba and then jaribu kukuwa mkali kwa kila mtu. I'm not saying eti ukuwe rude kwa waajiri wako ama kwa watu unaishi na wao kwa nyumba, but kuwa mkali. If ni kucheka kwako, onyesha hiyo meno yako watoto. Kama kuna kitu inaweza kuweka vizuri kwa hizi manyumba, pendana na watoto. Hiyo kucheka yako yaani ichekeshe watoto, but isifike mahali ati you can smile. Hmm? Ati Waiguru Waititu amekupea kakitu. Thank you. And you are smiling. Una smile nini? Kijana wa hiyo boma amekupea. Some of you mna complain ati oh, nilikuwa nataka kulipiwa na mtoto wa sijui miaka ngapi. Unashindwa how did it start? Ilianzia wapi? Lakini ilianzia kupewa gift. Katoto kanaiba pesa ya mamake, kanaenda kanakubuyia kitu pale nje kanakuletea, na wewe unachukua tu na unaanza kusmile hapo. Una smile, thank you, thank you. Ukismilingi, utakuwa unasema wanaume wa hii boma ni wazuri ukismilingi. Kumbe hiyo smile ndo wanatafuta, na hiyo ndo itakuwa weakness yako, na watakuwekelea kitu. It's either watajaribu kulala na wewe, ikifail watakuwekelea kitu kwa hiyo nyumba, and trust me, watakuwekelea kitu kubwa na unaweza jipata umefungwa ama umelipishwa. Ile kulipishwa wamekuwekelea ulipie zile zawadi walikuwa wanakupea, si wajinga. Kulala na wewe imefail, wameona hawata make kukurape, wewe hautajipa kwao, so watakuwekelea makosa. Ile makosa umewekelewa kwa nini? Wamekuwekelea makosa ndo ukatwe pesa, zile gift walikuwa wanakupea zilipiwe na ile pesa. Just be careful. And Tafadhali, kama ni Waititu wako, in fact kama we mtu uko na akili mzuri, hata ufai kuchukua gift kutoka kwa Waititu wako direct. No. Juu wakati mwingine watu wanapitianga mateso hizi kwa hizi manyumba guys, juu ya hiyo mazoeano. Hiyo mazoeano peke yake ndio inafanyanga mtu apitie kwa shida kwa hizi manyumba. Huyu mwanaume alinipiga, mwanaume alinipiga. Alikupiga juu maybe alikuwa amezoea kukuletea gift na ulimunyima kitu alikuwa anataka, akasikia machungu akakupiga. Oh, niliekelewa, nikaekelewa, watoto walisema nilifanya, kijana yake alisema nilifanya, sijui juu ako na machungu amekupea gift na haumemnyima kitu alikuwa anataka na imeshindikana yeye mwenyewe kujichukulia. So kama uko na akili, hebu avoid gift from mwanaume. Kitu sikudanganye tu anakupea gift bure. No. Kama ni wakati kama wa Eid, tunajua kuna roho safi watakupea tu gift watu wote kwa nyumba hivi hivi, but zikizidi hapo, ati kila siku gift, kila siku gift, hiyo ni kitu inanunuliwa kwako na utaipeana ama itachukuliwa by force ama utaekelewa makosa. So just be careful guys, to avoid zile macomplaints zinakujanga baada ati nilifanyiwa, nilifanyiwa. To avoid all that, achana na gift za wenyewe. Gift unafaa kuchukua, nimesema chukua tu ya mwajiri wako mwanamke. I know some of you muta disagree with me, which is okay, but gift mwanamke, wewe kadamu unafanya kazi ya nyumba, gift zenye unafaa kuchukua bila kuuliza maswali ni zenye unapewa na madamu wako, huyo mwanamke amekuajiri, hizo unaweza chukua. The rest wachieni wao wenye wanawapewa watumie hizo vitu, ama mwambie apee madamu wako akupee, uone kama atakubali. Hata hawatakangi kama madamu wako ajue kama wanakupea gift, wanakujanga tu wanakupea kisirisiri, hawataki wajulikane. Na hivyo ndo siku moja watakuwekea hata dawa. Kuna msichana aliniambianga aliekewa dawa kwa maziwa, alipewa maziwa na Waititu akakunywa maziwa, alidhani tu ni kwa uzuri, akapewa maziwa na akakunywa ya packet. Kwenda kulala, aliamka kesho yake ni kama amerepiwa, manake alikuwa ashawazoea, alikuwa ashawaonyesha meno. So guys, kuweni careful. Hmm? Si kila wakati kuzoeana na watu by the way kwangi poa. Kuzoeana na watu inakuanga very dangerous, haikuangi kitu mzuri. Kwa hiyo nyumba kama si watoto, usizoeane na anybody else. Zoeana na kale katoto kako na miezi miaka 2, 3, 4, 5, 6, hao zoeana na wao. Hata ikifika ni mtoto wa miaka 10, huyo anza kukua mkali mkali kwake, heshima idumu. But ukionyeshanga meno kila wakati, wewe unaletewa ka gift unachukua hata bila kuuliza maswali, utajipata kwa shida siku moja na si poa, si ndio? Thank you so much for watching and tafadhali subscribe.